Kwa jina naitwa Razak Salum Rajab, mimi ni kocha msaidizi. Mchezo ulikuwa mzuri. Tulikuja kwa heshima kubwa kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunaijua, timu kongwe, timu ambayo imeanzishwa pengine miaka takriban 60 nyuma au 50 nyuma, ni timu kongwe kwetu sisi. Tumekuja tunawaheshimu kwa sababu katika historia yetu ya kimpira hatujawahi kuifunga Umoja wa Mbuzini, na siku zote tunakutana na wao sisi mara nyingi mechi draw, hata kama ni friendly match sisi tunakutana nao draw. Wao walishawahi kutufunga nyuma mchezo miwili daraja la pili wilaya, wakaja wakatufunga mara hii kanda, lakini tulijua kwamba tunakuja kucheza na timu ambayo imejiandaa, ndio maana tumekuja kwa heshima kubwa, ila tunashukuru Mungu kwamba tulichokitaka tumekipata, ni hivyo.
Mwalimu, kabla ya mchezo kuanza, walisikilika mashabiki wa Umoja wa Mbuzini wakisema kwamba timu yao haijawahi kufungwa hata na wazee wenu ambao walicheza timu yenu, lakini leo mtoto mdogo umekuja kuwakilisha ukawakalisha. Labda kwanza hii kwako wewe imekupa ari gani?
Kiukweli sisi pale mtaani tuna timu ambayo ni kubwa yetu, Muungano Rangers. Sisi ni watu ambao tumezaliwa mtaa umekuwa, timu imezaliwa. Wao kihistoria pia ni ngumu kufunga Umoja Mbuzini. Maana tunakutana na wao ni ngumu ukisikilia kama mimi nimezaliwa Umoja Mbuzini. Kule ndo nyumbani kabisa, ndo nilipozaliwa, mamangu kwao ndo kule. Leo tumeifunga Umoja Mbuzini, tuna furaha kutosha. Wamefanya makosa tumeyatumia, na sisi mechi zetu ambazo tumecheza nazo za nyuma tumefanya makosa wameyatumia. Tuna furaha sana kuifunga Umoja Mbuzini, ni hivyo.
Msimamo wa ligi unaibeba timu yako kuelekea kwenda kushiriki ligi kuu, labda mmejitayarisha kwa hili?
Ya, tumejitayarisha na ligi kuu, japokuwa kwamba safari bado refu, bado mechi nne. Mechi nne ukipoteza bado upo katika hali mbaya. So tunaendelea kupambana, hatuwezi kuzungumzia kuhusu ligi kuu kwa sasa. Wakati utakapofika tutazungumzia kuhusu ligi kuu.
Labda maandalizi ya michezo mingine yakoje?
Ratiba inabana kidogo. Sisi tupo mechi tarehe mosi. Tarehe mosi tupo na Raska Zone, timu ambayo leo imetoka kumfunga New King. So tuna siku moja ya kujiandaa, lakini naamini tutakwenda kurefresh mwili, tutaingia kwenye mchezo kesho kutwa.
Uzoefu wako ligi iliyopita na ligi ya msimu huu, tofauti wake uko wapi?
Mimi msimu uliopita sikucheza ligi ya kanda, nimecheza ligi ya mkoa. So ligi ya kanda nimekuja ni mwanagenzi, lakini kwa kuwa tumejiandaa, tumedhamiria, wachezaji wana ari, wana morali, tumecheza, tumefanikiwa.
Kuchanganyika kwa wachezaji kutoka Tanzania bara Kenya, nadhani hii ni
Ya, hii ni chachu, na sisi tulichokifanya tumechukua kweli wachezaji kutoka Tanzania bara, lakini ni wachezaji ambao wamecheza hapa, ni wachezaji ambao tushawahi kuwa nao tukawatoa katika timu nyingine, kama mchezaji mfungaji wa magoli mawili Nyaishida Yohana. Yeye ni mchezaji ambaye tunaye nyuma miaka mitatu, akapata nafasi akachukuliwa JKU, JKU akaperform vizuri, tukatoa kwa mkopo. Kuna mchezaji ambaye kaingia jezi nambari 14 Daudi Jephte Madata, yeye alikuwa New City miaka miwili nyuma, akatoka pale akaingia Mafunzo, kutoka Mafunzo akaingia KVZ, akapata majeruhi akakaa kwao. Tukamtafuta kwa kuwa tunamjua yeye pia, ukizingatia mwingine ni Azidu Idi Mangosongo, yeye kacheza ligi Zanzibar. Manake ni wachezaji ambao kwa sasa tunawaita Wazanzibari kwa sababu wameshacheza nyuma miaka nyuma.